Wao tunafikiria ni kwa namna gani tuwafundishe mafunzo ambayo itakuwa ni rahisi pia kwenu na kwetu sisi kwa pamoja, ili mtoke mkiwa mmepata ujuzi ulio sahihi. Ndio sababu tukafikiria katika fani mbili, fani ya usaidizi wa maabara na ubunifu na ushonaji wa mitindo itakuwa ni fani rahisi kwetu kuliko tungeenda kwenye umeme wa magari na umeme wa majumbani huko, ingekuwa ni changamoto kidogo. Lakini kwetu sisi wanawake tukijifunza kutengeneza batiki zile itatusaidia. Tukipata ujuzi huo, utaenda kutengeneza batiki ukanunua kitambaa chako cha rangi tofauti tofauti. Mnaweza mkajiunga kwa vikundi vichache vichache vya watu watano watano au 10, mkaamua kuanzisha mradi. Sasa hivi ninajua kwenye wilaya na maeneo mbalimbali wanatoa mikopo, mkafanya biashara hizi zinazohusiana na eneo hilo, hasa la kutengeneza au kuchapa maandishi kwenye nguo. Neno tie and dye ni kama la Kiingereza linasumbua, lakini ni ile unaweza ukachapa tu maandishi mbalimbali kwenye kitambaa chako ambacho hakina rangi kwa kuweka maeneo tofauti tofauti kuwavutia watu, si ndio wanawake? Tukiwa katika wilaya zetu, wakati mwingine kwenye sherehe tunavaa batiki, si ndio eh? Kutengeneza batiki ni kitu rahisi sana, lakini pia mheshimiwa, tusiishie tu hiyo kutengeneza batiki. Tukipata nafasi zaidi tunaweza tukawapa na kitu kingine cha kuweza kujua kitawasaidia katika mafunzo hayo. Sawa jamani eh? Tutaweza kuongeza kulingana na ni zetu ambazo tunazo. Lakini pia tulisema katika usaidizi wa maabara mtajifunza kutengeneza sabuni. Sabuni ziko za aina nyingi, ziko sabuni za maji, ziko sabuni za mche, si ndio? Ziko dawa zile za chooni. Ukijifunza kutengeneza vitu hivyo, hata ukatengeneza nyumbani ukawa unatembeza barabarani, itakusaidia sawa eh? Kuweza kupata kipato. Kwa kusema hivyo, ninaomba nishukuru sana kwa wewe kuja hapa, kwa sababu kama usingekuja hapa tusingeweza kuwa na haya mafunzo. Lakini nimshukuru kwanza Daktari Samia, nimshukuru pia mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule ambaye ndio muasisi wa programu hii. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mwaka huu tumepokea jumla ya wanafunzi 80 wa kozi inayofadhiliwa na ofisi ya Waziri Mkuu. Hili naomba niliseme, bado tunamwambia Mama Samia mitano tena, kwa sababu bado hajaacha kufanya hivyo. Mwaka huu sisi ametuletea wanafunzi 80 katika fani 4 ambao wanafadhiliwa na ofisi ya Waziri Mkuu, na hao wanasomeshwa bure, kila kitu ni bure. Sisi tunachofanya ni kutoa mafunzo tu. Kwa hiyo ni vema pia tukaendelea kumpongeza mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu bado anastahili, kwa sababu anafanya vizuri sana hasa kwenye vyuo vyetu vya VETA. Makofi kwa Mama Samia. Nikiongezea hapo, VETA kwa sasa tuna vyuo 80 kati ya vile ambavyo vinatoa mafunzo sasa hivi, lakini kunavyo vyuo vingine 65 ambavyo vinamaliziwa kujengwa, mwaka kesho vinaanza mafunzo kwenye wilaya zote. Makofi kwa Mama Samia. Unaona eh? Kimoja kitakuwa cha mkoa wa Songwe, nawapa hizi taarifa ili pia mfahamu, lakini vingine vitakuwa ni katika zile wilaya zingine zote ambazo hazina vyuo vya VETA. Kwa hiyo wilaya zote sasa hivi Tanzania vina vyuo vya VETA. Sawa jamani eh? Lakini pia tunapenda kuipongeza serikali hii inayoongozwa huyu mama jamani, kwa sababu ufundi na ujuzi ameuchukulia kama ni kipaumbele kikubwa sana, hasa kwa vijana wetu, na sio vijana tu, na hata kwa watu wazima. Mmesikia sasa hivi waziri mkuu kuna wakati alisimama akasema, jamani, hata kama umemaliza chuo kikuu nenda wapi? Mpaka watoto wadogo. Kuna klipu moja namkumbuka, mtoto mmoja mdogo anauliza unasoma wapi? Anasema VETA. Darasa la ngapi? La 10. Kwenye mitandao huko, si ndio? Kwa hiyo VETA ndio habari ya mjini. Hebu tuseme VETA ndio habari ya mjini.
VETA ndio habari ya mjini sasa hivi. Lakini ndugu mgeni rasmi, sisi pia tuna ushirikiano na asasi mbalimbali kama ambavyo tuliongea kidogo kwamba sasa hivi katika chuo chetu cha VETA ziko fani 6 ambazo tunatoa mafunzo yanaitwa uwanagenzi pacha. Uwanagenzi pacha maana yake mafunzo yanatolewa chuoni kwa muda, alafu kuna wakati wanaenda viwandani kwa muda. Kwa hiyo wiki 12 wakiwa chuoni, wiki 12 wanakuwa kiwandani. Wanarudi tena chuoni wiki 12, wiki 15 wanarudi kiwandani. Mafunzo hayo yanaendelea hivyo kwa muda wote wa miaka 3 ambayo mwanafunzi anasoma hapa. Na akimaliza yule mwanafunzi anakuwa ana ujuzi uliokamilika, kwa sababu muda mwingi anakuwa kule kiwandani. Na kule kiwandani anakuwa na mtu anaitwa msimamizi, kwa lugha ya kigeni wanaita mentor. Akiwa kule anakuwa mentored na yule mtu, alafu anajaziwa na ile logbook yake. Akija huku na sisi tunaendelea kumwangalia. Kwa hiyo wazazi niwape pia hiyo, muelewe hilo. Kuna nyakati tunawaambia kuna wanafunzi wanaingia kwenye wanagenzi pacha wanasema ndio nini? Ni kitu kizuri zaidi. Yaani VETA imeona kwamba ikitumia pia huu ndio itatusaidia hasa mkoa wa Pwani, kwa sababu mkoa wa Pwani tunavyo viwanda vingi. Tuna viwanda zaidi ya 1500. Sasa hivi nafikiri tunakimbilia 2000 huko, sawa eh? Kwa hiyo ni lazima wanafunzi wasome katika hii inayoitwa programu ya uwanagenzi pacha.
Risala iliyotolewa na Wanawake na Samia mkoa wa Pwani siku ya uzinduzi wa mafunzo stadi kazi ya ujasiriamali yanayotolewa na VETA Kongowe Kibaha tarehe 23 Juni 2025. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi Mheshimiwa Nixon Simon John, mkuu wa wilaya ya Kibaha, ndugu mkuu wa chuo Bi Clara Kibodia, ndugu viongozi mbalimbali wa chama na serikali mlioko hapa, ndugu viongozi wanachama wote na Wanawake na Samia mkoa wa Pwani, ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Ndugu mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima na kwa niaba ya Wanawake na Samia mkoa wa Pwani, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uweza wake na kwa namna ya pekee kabisa kumshukuru sana mama yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bila kumsahau muasisi wetu Mheshimiwa Rosemary Staki Senyamule, mkuu wa mkoa wa Dodoma, kwa nafasi hii adhimu sana aliyotupatia akina mama kushiriki mafunzo ya ufundi stadi na ujasiriamali kupitia vituo vya VETA nchini. Shukrani nyingi zimwendee vile vile Bwana Anthony Kasore, mkurugenzi mkuu VETA makao makuu, kwa kuruhusu mafunzo haya kufanyika katika vituo vyote vya VETA nchini. Tukio hili kwetu limeleta faraja kubwa kutokana na kiu kubwa tulionayo ya kujikwamua na kukuza uchumi endelevu katika familia zetu. Ndugu mgeni rasmi, kama mwenyekiti Wanawake na Samia mkoa wa Pwani, nimefarijika sana kwa mwitikio mkubwa wa kina mama wa kuhudhuria mafunzo hayo. Mkoa wetu unao vituo vitatu vya VETA Kongowe, Ikwiriri, Rufiji na Mafia. Wakati Wanawake na Samia mkoa wa Pwani ina zaidi ya wanachama milioni 11,900 kwa sasa, na kati yao wanawake 715 wamejitokeza kuhudhuria masomo haya. Ni matumaini yangu kuwa chuo kitapanga mpango madhubuti utakaowezesha akina mama hawa wenye kiu kubwa ya kupata mafunzo haya waweze kuyapata, na tunaomba mpango huu kama itawezekana uwe endelevu. Ndugu mgeni rasmi, kama mwenyekiti ninatambua changamoto kadhaa walizonazo akina mama kwenye kupata aina ya mafunzo wanayoyapenda. Kwa sasa tuko tayari kuanza na mafunzo yaliyopendekezwa ya tie and dye na usindikaji wa sabuni za maji. Tunaomba hata hivyo chuo kiangalie uwezekano wa kupanua wigo wa mafunzo ili kiweze kugusa maeneo mengine ambayo akina mama wana kiu nayo kama vile mapishi, mapambo, ushonaji na mengine ambayo yamejitokeza kwenye ujazaji wa fomu zetu za mafunzo. Ninatambua vile vile changamoto ya uchache na umbali wa vyuo vya VETA kwenye mkoa wetu ambao una wilaya 7 na halmashauri zetu 2. Naomba nikuhakikishie ndugu mgeni rasmi kuwa Wanawake na Samia tumejidhatiti kushiriki kikamilifu kwenye mafunzo haya pamoja na changamoto zilizopo. Tunathamini sana mpango ulioandaliwa na chuo wa mafunzo haya ambayo lengo lake kuu ni kutuongezea ujuzi, uwezo wa kujiajiri na kuboresha maisha katika familia zetu. Ombi letu kwa uongozi wa chuo ni kuangalia uwezekano wa kuwaruhusu wakina mama hawa kupata hifadhi kwenye mabweni ya chuo ili kuwapunguzia gharama za usafiri wakati wa mafunzo. Ndugu mgeni rasmi, tunatambua kuwa huu ni mwanzo tu wa safari ndefu ya kuwawezesha akina mama katika mkoa wetu, na tunatambua vile vile kuwa mkoa wetu una fursa nyingi za kuwawezesha akina mama kuanzia kwenye kumiliki migodi, kuanzia miradi ya biashara pamoja na shughuli mbalimbali za ujasiriamali. Tunaomba mkoa uwasaidie akina mama hawa pale wanapojitokeza na kuja na mawazo ya kuanzisha miradi inayohitaji baraka za viongozi mbalimbali katika mkoa. Ndugu mgeni rasmi, naomba niwahakikishie viongozi wa VETA kwa ujumla kuwa sisi ni chachu ya maendeleo, na kupitia chachu hii milango itafunguka na kuwawezesha kupata wanafunzi wengi. Sisi tutakuwa mabalozi namba moja katika kutangaza kazi nzuri inayofanywa na vyuo vyetu vya VETA nchini. Ndugu mgeni rasmi, kwa mara nyingine tena naomba nikushukuru wewe binafsi kwa kutenga muda wako kuja kutufungulia mafunzo haya. Ninawashukuru vile vile viongozi, maafisa waandamizi na management yote ya VETA mkoa wa Pwani kwa kuandaa hafla hii, bila kuwasahau viongozi wa VETA makao makuu kwa maelekezo yao waliowezesha jambo hili kufanyika. Ndugu mgeni rasmi, Wanawake na Samia mkoa wa Pwani chini ya uongozi imara wa mwenyekiti wa wenye viti taifa Bibi Fatma Madidi, leo tuna furaha ya ajabu. Tunamshukuru sana muasisi wetu Mheshimiwa Rosemary Staki Senyamule, mkuu wa mkoa wa Dodoma, kwa kutujali, kututhamini na kututia moyo akina mama wote nchini katika harakati zetu za kujiletea maendeleo. Sisi kwetu tunasema big up muasisi wetu, na Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda siku zote za maisha yako. Kwa umuhimu na wa kipekee tuwashukuru wageni wote waliohudhuria ufunguzi huu kwa kututia joto. Ndugu mgeni rasmi, Wanawake na Samia ni jeshi kubwa na tumejipanga vyema kumsemea mama yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mazuri yote aliyoyafanya kwenye nchi yetu. Tutahakikisha tunashiriki kwa wingi kwenye uchaguzi mkuu ujao. Akina mama wa mkoa wa Pwani tunasema mitano tena, iwe jua iwe mvua, mpaka kieleweke. Asanteni sana kwa kunisikiliza, naomba kuwasilisha.